Mabondia wengine siku hii ya leo kwenye hafla ya kupima uzito, pengine hii inaashiria nini kwako? Ni uoga kuelekea siku ya kesho ama la?
Ukinifuatilia mimi waga sipendi sana kuongea, napenda sana kufanya kazi. Muda wa maneno umeisha, kilichobaki ni muda wa kazi.
Umekuwa sio uongeaji, lakini pia hujaja na tambo kama alivyofanya bondia mwenzako leo hii. Pengine huu ni uoga labda kuelekea siku ya kesho, au ina maana gani?
Kimya kina kishindo kikubwa sana. Ya, kesho watarajie burudani nzuri sana.
Kipi hasa umekiandaa kwa ajili ya wapenzi wa boxing?
Nimeviandaa vingi sana, vingi sana. Waje waangalie ngumi. Ambao hawajalipia visimbuzi walipie visimbuzi. Tony wa zamani sio Tony wa sasa hivi.
Tony, ulikuwa umeenda Afrika Kusini kwa ajili ya kujinua vizuri, hofu yako ilikuwa ni nini?
Hamna hofu. Sina hofu yoyote, nipo vizuri, nasubiri kuonyesha kazi na ni nini ambacho nilienda kukichukua.
Mpinzani wako alishawahi kupambana na Sabelo Ngabenyana, na wewe pia ushawahi kupigana na Sabelo Ngabenyana, na pengine unahisi itakuwa ni pambano la aina gani?
Na watu waje waangalie kazi. Ya, nani anitie hofu?
Anakutia hofu?
Anitie hofu. Hakuna anayenitia hofu. Naenda kuwastaajabisha mashabiki zangu kesho na Watanzania.
Raundi ya ngapi anadondoka?
Mapema muda wowote. One mistake, one goal.
Lakini kwa upande wa mpinzani wako ana mashabiki wengi ambao akamtia hamasa sana, pengine una hofu pengine kukosa mashabiki wengi na mpinzani wako ana mashabiki wengi?
Mpinzani wangu hana mashabiki kama nilivyokuwa na mashabiki. Labda hujui hilo. Tony Rashid ni kipenzi cha Watanzania na kesho naenda kuwapa raza na burudani ya ngumi.
Asante.
Na.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fiti kama chuma, maandalizi mazuri, sina shaka, sina hofu, kesho ni kazi tu.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Kikubwa tegemee burudani na ngumi nzuri, ngumi ambazo sio za kushikana.
Mpinzani wako hakuongea sana siku ya leo, pengine hii inaashiria nini kwa upande wako?
Kikubwa mimi mwenyewe nimependa kwa sababu anajua kutana bondia namna gani, ndio maana tunasema kesho mapema tu.
Oscar, ulicheza na Sabelo Ngabenyana na pengine Tony naye alicheza na Sabelo Ngabenyana, unafikiri ndo unapata uwepesi wa kumpiga Tony Rashid?
Sifikiri kama urafiki. Tony Rashid ni bondia mzuri, ashakuwa bondia bora, ila mimi ni mzuri zaidi yake.
Kwa hiyo unafikiri raundi ya ngapi anadondoka?
Siwezi kumwahidi raundi ngapi, ila kila raundi lazima achezee.
Asante.